Katika simulizi za Kiswahili. Hapa utapata simulizi nzuri. Hakikisha unabonyeza maneno mekundu subscribe kujiunga pamoja na sisi.
Ni wakati mwingine tena na kukaribisha mtazamaji wangu mpendwa wa hadithi za Kiswahili. Leo tuna simulizi nzuri ya kutisha. Leo tunaingia katika kijiji cha Mto wa Simba. Jina la simulizi yetu ni Kivuli cha Mzimu. Jioni hiyo ilikuwa ya kawaida kwa kijiji cha Mto wa Simba. Jua lilikuwa linazama nyuma ya milima, likitoa rangi nyekundu zinazowaka kama moto wa kufiwa. Hewa ilikuwa na harufu ya majani makavu na udongo uliokaushwa na jua kali la Afrika. Kijiji hicho kilichojengwa kwenye kivuli cha mlima mkubwa kilikuwa na amani ya kawaida. Watu walikuwa wanajiandaa kwa usiku, wakifunga mifugo yao na kuziba milango yao kwa makini. Lakini kwa Yohana, jioni hiyo haikuwa ya kawaida. Alikuwa amesimama kwenye mlango wa nyumba yake, akitazama mbali kwenye msitu uliokuwa ukifunika kijiji kama kivuli cha mauti. Alikuwa na hisia fulani, hisia ambazo hazikuwa za kawaida. Alihisi kama kitu kilikuwa kikitazama kutoka kwenye giza la msitu, kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu. "Yohana, njoo ndani. Usiku unakaribia," mama yake alimwita kutoka ndani ya nyumba. Lakini Yohana hakuweza kusonga. Mwili wake ulikuwa umesisitizwa na hofu isiyoelezeka. Alihisi kama miguu yake ilikuwa imeunganishwa na udongo na hakuweza kusonga hata kidogo. Ghafla, sauti kali ya mbwa ikalia kutoka kwenye msitu. Sauti hiyo ilikuwa ya kushtua kama ilivyojaa hofu na maumivu. Yohana alijisikia damu ikimwagika baridi mwilini mwake. Alijaribu kusema lakini sauti yake haikujitokeza. Alijaribu kusonga lakini miguu yake haikufanya kazi. Ndipo alipoona kivuli kikisogea kutoka kwenye msitu. Kivuli hicho kilikuwa kikirefu na kirefu kama mtu mwenye urefu wa kushangaza. Lakini hakuwa mtu. Kivuli hicho kilikuwa na sura isiyo ya kawaida kama mwili uliovunjika na kurekebishwa vibaya. Yohana alijisikia kama moyo wake ungepasuka kwa hofu. "Yohana," mama yake alimuita tena, lakini sauti yake ilikuwa kama ilivyokuwa ikitoka mbali sana. Yohana alijisikia kama alikuwa anazama kwenye ndoa ya giza na kivuli hicho kilikuwa kikimkaribia kila wakati. Ghafla, kivuli hicho kilisimama mbele yake. Yohana alijaribu kuangalia juu, lakini hakuweza kuona uso wake. Kilikuwa na giza lisilofunikika kama shimo la wazi la kuzimu. Ndipo aliposikia sauti. Sauti hiyo haikuwa ya kibinadamu. Ilikuwa kama mchanganyiko wa kilio cha mnyama na kelele za kusikitisha za roho zilizosahaulika. "Yohana, he." Sauti hiyo ilisema kwa sauti ambayo ilijaa maumivu na hasira. "Umeniweka huru, e." Yohana alijisikia kama alikuwa anazama kwenye giza. Alijisikia kama mwili wake ulikuwa unavunjika na kurekebishwa vibaya kama kivuli hicho kilivyokuwa. Alijisikia kama roho yake ilikuwa ikivutwa nje ya mwili wake na alijisikia kama alikuwa anapoteza ufahamu wake. Ndipo alipopiga kelele. Kelele hiyo ilikuwa ya hofu na maumivu na ilisikika kwa kila mtu kijijini. Watu walitoka nje ya nyumba zao wakimtazama Yohana akiwa amejikunja kwenye udongo, akiwa amesimama kwenye giza. Lakini kivuli hicho hakikuonekana tena. Kilikuwa kimepotea kama ilivyokuwa kimetokea. Yohana alibaki akiwa amesimama kwenye giza, akiwa ameshindwa kusema au kusonga. Alijisikia kama alikuwa amebakiwa na kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu, kitu ambacho kilikuwa kimebaki ndani yake. Siku zilizofuata Yohana alibadilika. Alikuwa haongei tena kama mtu wa kawaida. Alikuwa akitazama kwa giza kama alivyokuwa akisubiri kitu. Watu wa kijiji walianza kumwogopa. Walisema kuwa alikuwa ameonekana na mzimu na kuwa mzimu huyo alikuwa amemwachia kivuli chake ndani ya Yohana. Mama Yohana alijaribu kumwambia kuwa hakuna kitu kibaya kilichomtokea, lakini hata yeye alikuwa na shaka.
Alikuwa amemwona mwanawe akiongea na sauti ambayo haikuwa yake na kuwa na macho ambayo yalikuwa yamejaa giza lisilofunikika. Usiku mmoja, Yohana alitoka nje ya nyumba yake na kuanza kutembea kuelekea msitu. Mama yake alimfuata kwa hofu akimwambia arudi nyumbani. Lakini Yohana hakuwa na sauti yake mwenyewe tena. Alikuwa akiongea kwa sauti ya mtu mwingine, sauti ambayo ilikuwa ya kushtua na ya kutisha. "Nimekuja kukutafuta," Yohana alisema kwa sauti ambayo haikuwa yake. "Nimekuja kukuchukua, eh." Mama Yohana alijisikia kama alikuwa anazama kwenye ndoa ya hofu. Alijisikia kama alikuwa anashuhudia kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu, kitu ambacho kilikuwa kimevunja mipaka ya ulimwengu wa kawaida. Yohana aliendelea kutembea kuelekea msitu na mama yake alimfuata kwa hofu. Alijisikia kama alikuwa anashuhudia mwisho wa mwanawe na hakuweza kufanya chochote ili kumzuia. Ndipo alipoona kivuli kikisimama mbele yao. Kivuli hicho kilikuwa kikirefu na kirefu kama mtu mwenye urefu wa kushangaza. Lakini hakuwa mtu. Kivuli hicho kilikuwa na sura isiyo ya kawaida kama mwili uliovunjika na kurekebishwa vibaya. "Yohana, he." Sauti hiyo ilisema kwa sauti ambayo ilijaa maumivu na hasira. "Umeniweka huru, eh." Yohana alisimama mbele ya kivuli hicho na kisha alijikunja kwenye udongo. Mama yake alijisikia kama alikuwa anashuhudia kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu, kitu ambacho kilikuwa kimevunja mipaka ya ulimwengu wa kawaida. Ndipo alipoona kivuli hicho kikimwambia, "Nimekuja kukuchukua, eh." Mama Yohana alijisikia kama alikuwa anazama kwenye ndoa ya hofu. Alijisikia kama alikuwa anashuhudia mwisho wa mwanawe na hakuweza kufanya chochote ili kumzuia. Yohana alijikunja kwenye udongo na kisha alipotea kwenye giza. Mama yake alibaki akiwa amesimama kwenye giza, akiwa ameshindwa kusema au kusonga. Alijisikia kama alikuwa amebakiwa na kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu, kitu ambacho kilikuwa kimebaki ndani yake. Siku zilizofuata Yohana hakujulikana tena. Alikuwa amepotea kwenye msitu na hakuna aliyemwona tena. Watu wa kijiji walisema kuwa alikuwa amechukuliwa na mzimu na kuwa mzimu huyo alikuwa amemwachia kivuli chake ndani ya Yohana. Mama Yohana alibaki akiwa na huzuni kubwa. Alijisikia kama alikuwa ameshindwa kumwokoa mwanawe na hakuweza kufanya chochote ili kumzuia. Usiku mmoja alimwona Yohana akimtembelea kwenye ndoto. Alimwona Yohana akimtembelea kwenye ndoto yake. Alikuwa amesimama kwenye giza na kisha alimwambia, "Nimekuja kukuchukua, eh." Mama Yohana aliamka kwa hofu na kujisikia kama alikuwa anashuhudia kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu, kitu ambacho kilikuwa kimevunja mipaka ya ulimwengu wa kawaida. Ndipo alipoona kivuli kikisimama mbele yake. Kivuli hicho kilikuwa kikirefu na kirefu kama mtu mwenye urefu wa kushangaza. Lakini hakuwa mtu. Kivuli hicho kilikuwa na sura isiyo ya kawaida kama mwili uliovunjika na kurekebishwa vibaya. "Yohana, he." Sauti hiyo ilisema kwa sauti ambayo ilijaa maumivu na hasira. "Umeniweka huru, eh." Mama Yohana alijisikia kama alikuwa anazama kwenye ndoa ya hofu. Alijisikia kama alikuwa anashuhudia mwisho wa mwanawe na hakuweza kufanya chochote ili kumzuia. Ndipo alipoona kivuli hicho kikimwambia, "Nimekuja kukuchukua, eh." Mama Yohana alijisikia kama alikuwa anazama kwenye ndoa ya hofu. Alijaribu kupiga kelele lakini sauti yake haikujitokeza. Alijaribu kusonga lakini mwili wake ulikuwa umesisitizwa na nguvu isiyoonekana. Kivuli hicho kilikuwa kikimkaribia polepole, kila hatua ikiongeza hofu ndani yake. Alijisikia kama alikuwa anashuhudia mwisho wake mwenyewe na hakuweza kufanya chochote ili kujikinga. "Yohana, he." Sauti hiyo ilisema tena kwa sauti ambayo ilijaa maumivu na hasira. "Nimekuja kukuchukua, eh." Mama Yohana alijisikia kama alikuwa anapoteza ufahamu wake. Alijisikia kama alikuwa anazama kwenye giza lisilofunikika na kivuli hicho kilikuwa kikimvuta karibu na karibu. Alijisikia kama roho yake ilikuwa ikivutwa nje ya mwili wake na alijisikia kama alikuwa anapoteza uhusiano wake na ulimwengu wa kawaida.
Ghafla alisikia sauti ya mtu akiimba kutoka kwenye kijiji. Sauti hiyo ilikuwa ya mwanamke mzee akiimba wimbo wa kale wa kichawi. Sauti hiyo ilikuwa na nguvu ya kushangaza na ilionekana kuvunja nguvu ya kivuli hicho. Kivuli hicho kilisimama kwa muda kama kilivyokuwa kimeshtushwa na sauti hiyo. Mama Yohana alijisikia kama nguvu iliyomfunga ilivunjika na alijisikia kama alikuwa anaweza kusonga tena. Alijaribu kusimama lakini miguu yake ilikuwa bado dhaifu. Alijisikia kama alikuwa anashindwa kupambana na hofu iliyomzunguka. Ndipo alipoona mwanamke mzee akimwendea. Alikuwa amevaa nguo za kale na alikuwa na uso uliojaa mabaka ya uzee. Alikuwa akimwendea kwa hatua za polepole na alikuwa akimtazama kwa macho yaliyojaa ufahamu. "Unaona sasa?" mwanamke huyo alisema kwa sauti ambayo ilikuwa na hofu na huruma. "Kivuli hicho ni cha mzimu aliyezuiwa kwa miaka mingi. Yohana alimfanya achwe huru na sasa mzimu huyo anataka kumrudishia kile alichokosa." Mama Yohana alijisikia kama alikuwa anashindwa kuelewa. Alijisikia kama alikuwa anashuhudia kitu ambacho hakikuwa cha kawaida, kitu ambacho kilikuwa kimevunja mipaka ya ulimwengu wa kawaida. "Lakini kwa nini?" Mama Yohana aliuliza kwa sauti iliyokuwa imevunjika na hofu. "Kwa nini Yohana?" Mwanamke mzee alimtazama kwa macho yaliyojaa huruma. "Kwa sababu Yohana alikuwa na roho safi. Mzimu huyo alikuwa akiwa na hasira kubwa na alitaka kumrudishia kile alichokosa. Lakini sasa mzimu huyo amepata nafasi yake na hataki kuacha tena." Mama Yohana alijisikia kama alikuwa anashindwa kupambana na hofu iliyomzunguka. Alijisikia kama alikuwa anashuhudia kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu, kitu ambacho kilikuwa kimevunja mipaka ya ulimwengu wa kawaida. "Lakini kuna njia yoyote ya kumzuia?" Mama Yohana aliuliza kwa sauti iliyokuwa imevunjika na hofu. Mwanamke mzee alimtazama kwa macho yaliyojaa huruma. "Kuna njia moja tu, lakini ni hatari sana. Unapaswa kumwendea mzimu huyo na kumwambia kuwa unamkubali. Unapaswa kumwambia kuwa unamwachia huru na kuwa hatutamwona tena." Mama Yohana alijisikia kama alikuwa anashindwa kupambana na hofu iliyomzunguka. Alijisikia kama alikuwa anashuhudia kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu, kitu ambacho kilikuwa kimevunja mipaka ya ulimwengu wa kawaida. "Lakini nitafanyaje hivyo?" Mama Yohana aliuliza kwa sauti iliyokuwa imevunjika na hofu. Mwanamke mzee alimtazama kwa macho yaliyojaa huruma. "Unapaswa kumwendea mzimu huyo na kumwambia kuwa unamkubali. Unapaswa kumwambia kuwa unamwachia huru na kuwa hatutamwona tena." Mama Yohana alijisikia kama alikuwa anashindwa kupambana na hofu iliyomzunguka. Alijisikia kama alikuwa anashuhudia kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu, kitu ambacho kilikuwa kimevunja mipaka ya ulimwengu wa kawaida. Mama Yohana alifanya kile alichosikia. Alimwendea mzimu huyo na kumwambia kuwa alimkubali. Alimwambia kuwa alimwachia huru na kuwa hatutamwona tena. Kivuli hicho kilisimama kwa muda kama kilivyokuwa kimeshtushwa na maneno yake. Kisha kilipotea kwenye giza kama ilivyokuwa kimetokea. Mama Yohana alibaki akiwa amesimama kwenye giza, akiwa ameshindwa kusema au kusonga. Alijisikia kama alikuwa amebakiwa na kitu ambacho hakikuwa cha kibinadamu, kitu ambacho kilikuwa kimebaki ndani yake. Lakini sasa alijua kuwa mzimu huyo alikuwa ameachwa huru. Alijua kuwa Yohana alikuwa ameachwa huru. Na alijua kuwa hatutamwona tena. Simulizi hii ina mwisho wake, lakini hofu yake inaendelea. Kivuli cha mzimu kinaweza kukutoka tena na hofu yake inaweza kukuvuta tena. Usisahau kuwa kuna vitu vingine vya kutisha zaidi kuliko giza la usiku. Vitu ambavyo havina mwisho na vitu ambavyo havina mwanzo. Vitu ambavyo vinaweza kukutoka tena na kukuvuta tena. Mtazamaji wangu, hapa ndipo tunaishia kwa leo. Mwisho wa simulizi hii ndiyo mwanzo wa simulizi mpya na nzuri sana. Ili kuwa mwanafamilia wa hadithi za Kiswahili katika chaneli hii, hakikisha unajiunga nami kwa kusubscribe na ubonyeze ile alama ya kengele ili usipitwe na simulizi nzuri hapa hapa.
Like video hii, share kwa marafiki na tuandikie komenti hapo chini ukiniambia maoni yako. Pia nashukuru kwa wewe mtazamaji kwa sapoti yako ya kutazama video zangu. Uwe na wakati mwema.